Ndugu wangu, mimi namshukuru Mungu kwamba kwa kipindi cha mwaka mzima nilikuwa na kaka zangu wengi, nilikuwa na mama zangu wengi katika roho, na kuwepo pamoja nanyi nimejifundisha vitu vingi, nimefarijika vitu vingi. Kuna vitu ambavyo nilikuwa sivijui, lakini kwa kupitia nyie nimepata ile nafasi ya kuweza kuelewa. Haikuwa rahisi sana kukaa karibu na mama askofu, tena darasa moja na maaskofu wanne.
Yeah.
Eh? Alafu katikati hao maaskofu wanne bado tukawa wote wadogo,
Yeah.
tukaishi kama ndugu. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Lakini lingine la ziada ambalo nataka kulisema ni kwamba kama watumishi wa Mungu, kama kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza 13, ile mistari ya mwanzo ile inayozungumzia mambo ya upendo. Watu wa Mungu, kuweni na tahadhari kubwa katika hayo maandiko. Huwa mtu akishakuwa mchungaji huwa anajisahau kwamba yeye bado anahitajika au mnyenyekevu, yeye bado anahitajika au mvumilivu, yeye hahitajiki kuongea hovyo, hahitajiki kukwaza watu. Naombeni sana, naombeni sana wachungaji. Mimi ni mdogo sana kwenu, lakini mkikosa unyenyekevu, mkikosa uvumilivu, mkikosa kuwanyoshea watu mikono, kuwabariki, mkategemea kwamba nyie mtabarikiwa tu, pamoja na mimi nitakuwa ninafanya kosa kubwa sana. Tuishini katika neno na tufanye katika neno na tuwe mfano katika neno. Asanteni sana.
Asante. Haya, Mama Mwakibora, karibu.
Bwana asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Nashukuru kwa ajili ya hii nafasi. Nashukuru kwa ajili ya kipindi chote ambacho Mungu ameruhusu tuweze kuwepo wote katika masomo ambayo tunaelekea kuyamaliza. Nimefurahi kuendelea kuwajua watumishi wa Mungu mbalimbali. Bahati mbaya sina network kubwa sana ya watumishi wa Mungu, lakini kupitia hili darasa, kupitia hii program nimepata kujua wachungaji wengi pamoja na maaskofu. Kwa hiyo naona kwangu mimi hili ni jambo jema, lakini pia nashukuru sana kwa jinsi nilivyojifunza, hasa ukiachia mbali walimu wanapokuja kutufundisha kile kipindi cha majadiliano. Napenda nishukuru sana sana kwa ajili ya Apostle Niki na Rose Shaboka, jinsi ambavyo wamekuwa wepesi, yaani wamekuwa wepesi kutueleza wao wanapitia nini. Kwa hiyo napenda nishukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Labda tulikuwa wengine hatuonyeshi kama na sisi tunabarikiwa, lakini kwa huku mbele tulikuwa tunafurahia. Tumejifunza vitu vingi, lakini simaanishi kwamba sijajifunza kwa wengine. Bishop Mapamba kwa kama kitu kama hicho, wengi tu tumejifunza kwenu. Kwa hiyo nataka kusema asante. Mungu aendelee kuwasimamia katika huduma zenu ambazo mnazifanya. Ninaamini kabisa kupitia hii forum tayari tutakuwa tumeshatengeneza network kama jinsi ambavyo tunajiandaa tarehe 12 Novemba kwenda kule kwa Bishop Mapamba. Kwa hiyo ni hivyo, tukiendelea kushirikishana nadhani itakuwa ni vizuri, tutaendelea pia kuwa pamoja pamoja zaidi. Kwa hiyo nadhani ndio haya kwa kweli niliokuwa nayo, bila kuwasahau wale viongozi wetu. Nashukuru sana kwa ajili ya viongozi wa darasa. Haikuwa kazi rahisi, nilikuwa naona haikuwa kazi rahisi, lakini Mungu amewasaidia. Kwa hiyo nashukuru hata kwa ajili ya hii gathering, Mungu awabariki na awabariki.
Amen.
Jamani, nilitamani kila mmoja aseme kitu, lakini kuna mawazo mawili. Kuna wazo la kwamba muda unakwenda, kuna wazo la kusema kwamba jamani tununue chakula, chakula kinapoa. Haya, ni sio mimi na monopolize. Mimi nimechukua tu kama MC wa faster faster mambo wa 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 wa. Nasemaje? Tuende kwenye chakula kwanza?
Tuende kwenye chakula alafu tuendelee kuzungumza.
Mimi naomba twende kwenye chakula. Wakati tunakula na mazungumzo yataendelea.
Watu wana asante.
Basi kwa kibali chako cha maongezi umekuwa dei kwa bishop, umeshakusimika kuwa askofu?
Kwamba No.
Bado. Huyu bado, mimi ni senior sana. Mimi ni senior.
Lakini yuko on the way.
Haya, kwa kibali changu sasa tunaomba tukale chakula. Uliosema ni mdogo.
Bariki chakula. Bariki chakula askofu.
Haya, mchungaji Yohana. Shukuru Mungu kwa ajili ya chakula.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wakati huu tunapoenda kushiriki chakula hiki cha mwisho. Mungu, ninaomba ukibariki pale katika miili yetu ili tuzidi kutumikia vema katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Kwangu mimi darasa lilikuja kipindi ambacho ninalihitaji sana, lakini nilikuwa busy na mambo mengi, yaani nilikuwa na vitu vingi ambavyo vilikuwa vimenizidi, lakini niliona jinsi gani ambavyo wenzangu walikuwa wako vizuri kushauriana na kushirikiana katika mambo mengi. Nimejifunza mengi, siwezi nikaelezea kimoja kimoja, lakini nimejifunza unyenyekevu mkubwa ambao nimeona kwenye darasa kupitia wakubwa wangu wa imani. Kimsingi nimejifunza na mimi kunyenyekea. Mungu awabariki.
Nimetoka Global nikawa na ugomvi na shule, nikiangalia ratiba zangu naona haiwezekani kusoma, lakini huyu mama akaenda akachukua na fomu na akajaza bila ridhaa yangu, na akadraw pesa ikalipwa. Mimi naambiwa Jumatatu shule, nikawa namuangalia macho manne manne, mimi nikasome nitaweza? Lakini amekuwa aking'ang'ana na mimi mpaka tumemaliza. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili yake, lakini pia ushirikiano wa darasa. Nilikuwa nikikaa na wamisi, kwa hiyo nikisikia darasa inakuja na natamani kuwepo. So uwepo wenu, alafu imekuwa darasa tofauti hasa kwa sababu ya michango binafsi. Nilikuwa najifunza mengi nje hata ya mwalimu. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuwepo darasani sababu napata zaidi ya knowledge ambayo ipo kwenye curriculum. Mungu awabariki na washukuru sana. Asante.
Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya hili darasa. Haikuwa rahisi sababu mimi wakati namaliza seminary kwenye degree ya Bible and Theology, niliona ile imenichukulia muda mwingi sana, miaka 4, na ni boarding. Sasa nikaona kwamba hapana, acha niendelee na mambo yangu. Lakini baada ya kuonana na Rebecca alinishawishi nikaweza kuanza, lakini nimepata exposure sana karibu kwa kila mtu hapa. Kila mtu ana contribution tofauti na mwingine ambayo nimeipata katika darasa. Yaani namshukuru Mungu sana, na mpaka hapa nina connection moja kubwa sana, kila mtu kwa eneo lake.
Nature ya kazi miaka zaidi ya 10 na 23 niko kwenye ile kazi ya kufunga buti, huwezi kunibadilisha kwa haraka haraka. Mimi nimekuwa instructor miaka 12 nafundisha watu, unaona. Lakini Nashukuru kwa sababu kazi ya Mungu tangu 2005 nikiwa kama mchungaji ndio nimeanzisha Kigamboni. Mungu ameniwezesha kufanya hizo kazi zote. It's not easy. Ni kwa neema tu. Lakini nimefurahi sana kwa sababu kwangu mimi mwaka jana, mwaka huu ulikuwa mgumu kusoma chuo cha Biblia. Mchungaji Yohana akaniambia, bwana hapana, twende ukasome. Akanipa namba ya Rebeka. Kwa hiyo ndio maana anasema mchungaji Yohana amekuwa ni ndugu, amekuwa rafiki, tumekuwa wote jeshini. Yeye akaamua kuacha jeshi, mimi nikamwambia mimi naendelea bado sijatoa nani kuacha jeshi. Kwa hiyo tumefahamiana sana, tumekuwa ndugu. Lakini pia tunafanya kazi sasa kwenye huduma yangu. Kwa hiyo tumekuwa marafiki. Hata baadaye ninapokuwa naendelea kuchukua hii nchi kuongoza, yeye nitamwachia dini. Nitamwachia dini kwa sababu mimi nina maono ya kutawala nchi. Kwa hiyo mniombee. Mwaka 2025 na ndoto kwenda kugombea ubunge. Mniombee. Msiniambie kwamba unaweza kutumikia kazi. Tungeonanaje kama sio kama kazi hizo zingine? Huo wito ni wa special. Kwa hiyo watu special tunatembea kwenye watu special. Ila mzee Pallangyo, wewe ni ndugu yangu, ni kaka yangu. Nimekutwika kazi moja muhimu sana na kutegemea kwa 100%. Yani wengine wote madhabahu yangu ni madhabahu yenu. Madhabahu ya Kristo ni ya kwenu. Tusaidiane, tutiane moyo. Kuna mambo ya kiroho, kuna mambo ya kifamilia. Pale ambapo panapohitaji bwana, wewe nipigie masaa 24, hata kama sipo naweza nikapiga watu wengine kwamba bwana nenda hapo katekeleze. Utekelezaji unafanywa. Ndio faida ya win-win. Mtuombee sana sisi tunafanya kazi za serikali, kwa sababu sisi tunakuwa mlango. Sehemu nyingine wewe unakuwa huwezi kupita, mimi napita. Authority inaweza ikatamka kitu na jambo likatokea.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwangu mimi namshukuru sana Mungu kwa ajili yenu ninyi nyote, na kimsingi kila jambo binasema lina wakati wake. It is very true, kwa sababu mimi niliingia kwenye chuo hiki mwaka jana na nikapimwa na Askofu Asole na Profesa Majembe na pia Dr. Mwacha. Walivyonipima wakasema huyu hata kama hajasoma kwa teolojia alionayo na kwa ufahamu alionao acha malizie. Yani ningefanya tu miezi mitatu mimi nimalizie. Lakini niliposoma nikaangalia nikasema hapa najifariji. I never know what they have been taught there. Sasa am I coming here to get just a certificate or to gain something? Then kutoka hapo nasema mnisamee. Wakanisihi sana. Bwana, tumekuthibitisha wewe uwezo wako ni mkubwa, anzia hapa. Nikaona pana nisubiri. Kwa hiyo mwaka huu nimeanza, lakini nimekuja kutambua kwamba kulikuwa kuna umuhimu sana wa kimungu wa kuwepo kwenye grupu hili, kwa sababu otherwise nisingekuwa na ninyi. Nimeona talent mbalimbali ambazo watu wa Mungu mnazo, na nimekuwa nikitamani kusikiliza kwa watu ambao wanaanza huduma. Nakumbuka hata mwanangu mpiga picha hapa na ushuhuda, tuliwahi kuna mmoja niona kwenye TV aliyokuwa anatumikia wiki jana, akaniambia kwamba you are preaching, preaching, you are preaching yako is very tough, lakini kuna vitu ambavyo utakosa waumini. Kwa hiyo nikaona this is a good friend to me, yani mtu ambaye anaweza akanikosoa nikasema huyu ni mzuri. Nikasema sasa basi tufanye na tuonane, lakini bahati mbaya nilipokuja kufuatana naye nikaona ni imani nyingine kabisa ambayo imejificha kwenye kivuli kinaitwa Biblia. Kwa hoja yangu ni kwamba my point, nina nia sana ya kupokea kutoka kwa watu wengine, hasa walio nyuma yangu. Sasa hivi napambana sana na walio nyuma kuliko walioko mbele. Kwa nyuma nilikuwa nafuatilia sana walioko mbele, lakini sasa hivi nafuatilia walioko nyuma. Nilikimaanisha kwamba kuna kitu ambacho nahudumu kwenye generation ambayo kuna watu ambao wamewaleta kwa namna ya generation hiyo. Kwa hiyo nadhani hii hapa imekuwa ni moja ya saizi hiyo. Nawapongeza sana kwa hiyo. Lakini kila mmoja na nafasi yake ambayo ningeweza kusema uzuri wake. Kwangu mimi wote mnanifaa. Wote mnanifaa, lakini nimekuwa nikifuatilia sana kama kuna mtu namba yake sina, nikagundua wote na namba zenu. Na baadhi ya wengine nimewampa mwaliko kadhaa kwa ajili ya kunisaidia kwenye huduma. Kwa maana nyingine Ninaamini mtu mwingine utanifaa kwa wakati wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia niombe rehema msamaha, kwa sababu wakati mwingine sisi ambao tumetumika muda mrefu tunaweza kuwa tumeinterfere baadhi ya mambo yenu ambayo mnafanya. Kama nilivyosema, mimi nimeokoka mwaka 79 na of course nilipookoka tu nikaanza kuisikia wito. Na since then nikaanza kuhubiri. Kwa unaposema nimeanza kuhubiri mwaka 83, hiyo ni rasmi, lakini mwaka ule ule mimi nikaanza kuhubiri. Na watu ambao wanaingia kwenye wokovu ambao wakati huo nilipookoka tulikuwa. Sasa katika msingi huo inawezekana nikazungumza vya mwaka 90, vya miaka 80, alafu nyie nikawakwaza. Kwa hiyo mnirehemu kwa namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Nafikiri Sara ungemuuliza na Ndosi akitaja wanafunzi wasumbufu huenda akasema mzee Mabamba. Lakini asijue kwamba kwa wanasaikolojia mtoto aliyefika mazingira ambayo anafurahia sana atakuwa msumbufu kuliko mtoto ambaye anachukia mazingira. Anayechukia mazingira anaweza kukaa kimya, anatafakari, naweza kuendelea hapa na kweli, lakini amefurahia mazingira atakuwa msumbufu kwenda huku na huku, na nadhani ndio maana huenda hivyo, ila sasa inategemeana na tafsiri aliyonayo. Bwana asifiwe sana. Lakini pia nimewaalikeni watakatifu, sorry. Lakini pia nishukuru sana kwa ajili ya Devi ambaye alikazia swala la kuwepo hapa. Ni swala muhimu sana sana, na saa nyingine unapoanzisha jambo zuri, sio lazima sana kuungwa na watu wengi kwa wakati mmoja, na ndio maana nasema kuna wakati tutumie ukamanda in leadership. Kuna wakati ambao ukamanda unatakiwa kuutumia ili kukamanda. Kwa hiyo kwenye leadership ni ya busara. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo, lakini pia niwashukuru wanangu pia hawa kina Shaboka kwa kulipokea, na niwape pole kwa kile changamoto aliyokuta asubuhi kuona kama akieleweki vile. Kwa hiyo niwape pole kwa hilo, tunaomba msivunjike moyo. Always a great thinkers will face challenges. If you don't want challenges, then try to be what? No, somebody, a little thinker. So come down, instead of being a great thinker, then come down to be a small, small thinker. To what to expect to go to escape from those challenges. Kwa hiyo ndio maana nazungumza hivi. So I congratulate you on what you've been through. I don't care how hard it was, but it is one of the things you have to face when you think of great things. Lakini pia nimewaalikeni watakatifu wa Mungu kwenye occasion yangu. Nipende kutolea taarifa sasa hivi zaidi iliyo bora zaidi. Kwenye mwaliko niliyokualikeni, ninategemea kuwepo na maaskofu watano kutoka kundi hili. Mtumishi amesema wanne, watano, ingawaje level tumetofautiana. Kuna askofu, kuna askofu mkuu, lakini na bishop. Lakini nategemea na watumishi wote mlioko hapa kufika, na kwenye ofisi yangu nimelitolea taarifa kwamba mtakuwepo. Kwa mantiki ningeomba muwepo, lakini kwenye barua niliyokupatia, kama kuna mtu hajapokea barua, bahati mbaya sana, barua nilikupatia wewe, barua yako inaendelea kuendelea kwenye gari yako. Nimesema ufike saa 4. Nitaomba siku hiyo mfuate muda, na waombeni sana, kwa sababu watu ni wengi, ili mapokezi yako yakae kwenye nafasi yako sahihi. Ninaomba tufuate utaratibu. Askofu yoyote anayejielewa askofu, ninaomba fika dakika zozote kabla saa 5 kamili, ili saa 5 kamili uingie ukumbini. Imeandikwa hiyo saa 4. Sasa nakupa actual na timetable. Wewe unajielewa ni askofu. Saa 4, saa 5 kasoro ufike, utakuwa pale mbele, pale nje. Ili saa 5 kamili mtu atakuja nachukua kuwaingiza. Kwa sababu mimi kwa protocol iliyowekwa mimi sitaonekana, nimeambiwa mimi nitakuwa mwingiaji wa mwisho. Umenipata vizuri hapo? Sasa kwa hiyo wale watakaopokea ni saa 5 kamili, maaskofu wote wataingia. Wachungaji wote wasio maaskofu wataingia saa 4, saa 4:30, kati ya saa 4:30 saa 5 kasorobo. Hizi ndio muda wao ambao wataingia. Kwa ndio maana imeandikiwa barua imeandikwa saa 4, lakini maana yake unaweza kusema saa 4 dakika 10 whatever, lakini isizidi saa 4:30 lazima uingie pale.
Bwana asifiwe sana. Kumbukeni katika imani yetu kama wote watafika, kuna maaskofu wakuu zaidi ya 10. Kuna maaskofu wasio wakuu lakini ngazi gani wasiopungua 20 pamoja na nyinyi mnaonisikiliza. Kuna maaskofu kutoka nje ya nchi wasiopungua 5. Kwa maana kuna rafiki yangu yuko Malawi, askofu mkuu, kuna rafiki yangu yuko Zambia, Lusaka ni askofu mkuu, kuna rafiki yangu yuko Uganda, lakini mimi na makanisa pia Kongo. Kwa kuna askofu mkuu wa kule atakuja, lakini kwa sababu wa Kongo wamesikiliza semina zetu, kwa wameona madhehebu mengine wameomba waje wawepo. Watakaokuwepo kutoka Kongo ni kama askofu watano na watano ambao wametoka Kongo. Sasa lakini pia tumemwalika waziri wa mambo ya ndani. Na leo hii tumemtuma mtu aweze ku confirm kama is he coming or not. Na kesho nafikiri kwa mkoa pia tumemwalika bila confirm kwamba atakuwepo au la. Sasa mkoa akiwepo, maana yake pia mkuu wa wilaya atakuwepo. Lakini sisi pale tulipo, kumbukeni tuko Ukonga. Ukonga pale kuna ofisi nyingi za majeshi. Kwa hiyo jeshi la polisi liko pale FFU, kwa mkoa kikosi pale tumemwomba aje wa kanda maalum. Lakini pia pale ndio makao makuu ya jeshi la magereza. Ofisi ya mkuu wa magereza mkoa wa Dar es Salaam yuko pale. Kwa pia tumemwalika. Lakini pale gereza kuu la Ukonga liko pale. Kwa mkuu wa gereza tumemwalika. Lakini pale kuna chuo cha maafisa magereza pia tumemwalika mkuu pale. Lakini pale pia kuna kikosi maalum cha magereza wanaita KM kwa pale tumemwalika. Lakini mkuu wa polisi wa wilaya pia tumemwalika. Of course huyu tumemwalika na lazima afike. Na ndio maana tumeomba pia tupe baadhi ya maskari ambao tusimamia kudirect magari na nini. Eneo letu sisi tuko kijijini. Location yetu ni kijijini, sio mjini, kwa maana ya mazingira yenyewe. Unajua Dar es Salaam kuna high class, sub high class, low class.
Lowest.
Huh?
Lowest.
Lowest class, thank you. I think our place there is low class. Let us take that's the right. Kwa hiyo naomba niwakaribishe, lakini kwa wepesi zaidi kufika, taarifa zozote ukifika, ninaomba mmoja hapo muoneni, utampa huruma. Bwana asifiwe sana. Ninafikiria nani anaweza kawa mwepesi kati ya hawa, ingaje ni askofu, lakini bwana mdogo David. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tunawapenda sana. Kama kuna jambo lolote mkatushauri. I have never done such a kind of vocation. It is just for the first time. Lakini I believe God that I'm trusting God. Lakini pamoja na hayo, if me I'm needed wherever, mimi nimejaliwa kwenye maeneo kadhaa, labda ninajali. Ninamshukuru Mungu, ni mwalimu kwa kipawa, ni mwalimu kwa kusoma. Namshukuru Mungu, ni mwinjilisti kwa kipawa. Kwenye uinjilisti I'm pure evangelist, kwenye walimu ni pure mwalimu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini pia ninatumika sana kwenye maswala hivyo hivyo, kwa maana maombezi ya Roho Mtakatifu kwangu mimi ni ofisi yangu. Umehubiri mkutano wako, unahitaji watu wajazwe Roho Mtakatifu. Ndio maana nikihubiri mimi mikutano ya nje huwa nikiangalia mazingira mengine nikaona haya, na kwa kweli inawezekana afanye maombezi ya Roho Mtakatifu, huwa nafanya hadharani hapa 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 hadharani. Napenda nikiwahubiri watu wabatizwe kwenye maji kipindi kile, na hapo hapo wajazwe Roho Mtakatifu, nikiamini kwamba ninaweza kuacha kundi iliyo sahihi inapotoka kwenye eneo husika. In any case itaonekana kuna muhimu hilo, na wakaribisha. Amani iwe kwenu, ninawapenda sana sana. Asante sana.
Saidia sana. Kuna maamuzi mengine nilikuwa nimeshayaweka kwamba ningefanya vitu fulani kwa ufahamu ambao nilikuwa nao, kwa sababu sina experience, lakini kwa kusikia experience za watu inanifanya kidogo nivute mguu nyuma, nijipange kama kweli bado nataka kufanya hivyo vitu. Ina maana nifanye research zaidi, nipate uhakika zaidi kabla sijaingia, kwa sababu ina maana kuna gharama watu mmeingia, mimi hizo gharama mmeniepusha. Ina maana nitafanya vizuri zaidi katika kuto kuingia kwenye matatizo ya vitu baadhi. Kwa hiyo kifupi sana mimi nishukuru. Nashukuru wote, nashukuru kwa kila mtu. Yaani sana sana mimi nimefaidika na sharing yenu. Darasani wamefundisha, nashukuru, lakini yale mliokuwa mnaongea mna share kwenye experiences zenu, yale mimi yamenisaidia sana.
Kwa hiyo bado najifunza, kuna watu bado nitahitaji msaada wenu. Naomba nitakuwa nawatafuta kila mtu atakapohitajika, naomba msinifungie vioo. Nikija unachoweza kunisaidia nisaidie, ili kwamba nipate kutoka mahali nilipo. Na kama kuna jambo pia mtu anaona mimi pia naweza nikalifanya, basi tunasaidiana ili kwamba tupate kulifanya. Cha mwisho, kama nimekukwaza kwa namna yoyote, mimi ni binadamu, siwezi kujua. Saa zingine mtu umemkwaza mtu bila kujua. Kwa hiyo kwa hilo nilikuwa naomba kabisa msamaha kwamba nisamehewe. Na mimi yeyote aliyenikwaza kwa kujua au kwa kutokujua, sina chochote. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Amen.
Amen. Na hilo neno la mwisho hilo.
Nimepata exposure nzuri na nitakuwa nanyi karibu ili kwamba tuweze kufanya kazi pamoja. Lakini otherwise nashukuru Bishop Davis ambaye niko pamoja naye, tumetoka naye jeshini, yeye alinikuta jeshini nikiwa kijana mdogo mdogo, kampokea pale. Alikuwa mmoja wapo ya watu ambao wathibitisha maono yangu pia ya kuacha kazi, lakini baadaye nilipita sana mpaka naye akawa na mashaka na wito wangu, hivi kweli umeitwa wewe? Aliingia mashaka, huyu jamaa haelewi, mbona aliomba sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nimalize tutakusema kwamba jamani, nimefurahi sana kuwa na company hii ya watu kama nyinyi. Ni watu wa kipekee sana kwangu. Yaani kila mmoja ninapokuwa naye najifeel safi sana, najisikia vizuri sana. Mungu awabariki sana.